Marudio ya mechi na mtani wa jadi yatarudiwa kila baada ya saa 1 kwenye ndege. Ni maneno ya Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ambapo ameweka wazi baada ya klabu ya Yanga kuingia ubia wa kufanya kazi pamoja na shirika la ndege ya Tanzania ATCL. Ameweza kuweka wazi kwamba abiria ambao wataingia kwenye hiyo gari basi kila baada ya saa 1 marudio ya dabi ya Kariakoo ambayo yakutanisha Simba na Yanga itakuwa inarudia kila baada ya saa 1. Klabu ya Yanga iliweza kuingia udhamini huo na shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania kwa mkataba ambao ulikuwa unahusu Yanga kuitumia ndege hiyo kwenye safari zake za kimpira, lakini pia watatumia kuitangaza, lakini pia watatumia ndege hizo kwa bei ya punguzo kwa kuwa ni wadau wenzake. Ndipo ambapo Ali Kamwe aliweza kufunguka kwamba katika ndege hiyo basi marudio ya mechi za mtani ambazo walicheza na Simba basi zitakuwa zinarudiwa kila baada ya saa 1. Mechi hizo ni mechi ile ambayo ilichezwa tarehe 5 mwaka 2010 na mwaka 2023 mwezi wa 11 ambapo Simba alikubali kupokea kipigo cha goli 5-1. Lakini mechi nyingine ni ile ambayo ilichezwa tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2024 ambapo Simba akakubali tena kipigo cha goli 2-1 na kufanya kwamba kwa msimu mzima Simba aweze kupokea kipigo cha goli 7-2. Hivyo afisa habari huyo wa Yanga anadai kwamba mechi hizo zote mbili zitakuwa zinarudiwa kwenye ndege kila baada ya saa 1. Kwa hiyo abiria ambao watapanda kwenye hizo ndege kila baada ya saa 1 watakuwa wanaangalia marudio. Hizo ndio mbwembwe ambazo ameweza kutujulisha Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ambaye kwa sasa anaonekana ni afisa habari anayefanya vizuri zaidi kuliko maafisa habari wengine, japokuwa wapo mwingine kama afisa habari wa Simba na Azam na wanafanya vizuri, lakini kwa yeye kutokana na mafanikio ambayo ameyapata ya kutoa ubingwa hadi sasa ndiye anaonekana ni afisa habari mwenye mafanikio na anayefanya kazi kubwa ukilinganisha na haya maafisa habari wengine.